Kundi la tano, si ndio? Ni watu walioitwa.
The people who are called.
Oh my God. If you in your life you have found someone who have already genuinely called by God,
Katika maisha yako kama ukiona kuna mtu hakika yake ameitwa na Mungu,
you have to stand and do something for the ministry.
inapaswa usimame pamoja naye. Inapaswa usimame na ufanye kitu kwa ajili ya mtumishi.
Yesu anasema aliyewapokea ninyi amenipokea mimi.
Jesus says, who receives you have received me.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
Who receives the prophet because the prophet will receive the reward of the prophet.
Listen to me. Kundi la sita la muhimu, unapofanyika imani yako inapokuletea matokeo, lazima uangalie uwekezaji kwa watu ambao Mungu amewaita.
The sixth important group that when God blesses you,
Hapa ndo wanainuka watu ambao wanasimama wanavalisha watumishi wa Mungu.
He arrays the people who stand and clothe the ministers of God.
Hapa ndo wanainuka watu ambao wanasimama na kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu.
These are the people who stand the work of God in the kingdom of God.
Wanajua iko baraka maalumu iliyofichwa kwa wale watu ambao wameitwa na nani?
They know there is a special blessing hidden to people who are called.
Wote tunaweza kuwa watumishi, lakini sio wote wameitwa.
We can all be ministers, but not all of us are called.
There are special blessings that are operating. It's not by ministers, it's for those who God's call.
Kuna baraka ya kipekee sana inayotembea sio kwa watumishi isipokuwa kwa wale watu ambao Mungu amewaita.
What it takes for God to use a man, kinachochukua Mungu kumtumia mtu
Kinachofanya Mungu kutumia mtu. What takes a God to use a person
na kinachochukua Mungu kuita mtu ni vitu viwili tofauti.
and what takes God to call somebody, these are two different things.
God can use anything, but God can never call anyone.
Mungu anaweza kutumia chochote, lakini Mungu hawezi kumuita tu yeyote, kila mtu.
If you see a call,
Kama ukiita wito,
you have encountered a heart.
ukiona wito umekutana na moyo.
No one God can call until he tests and he knew the heart.
Hakuna mtu Mungu anaweza kumuita mpaka pale ajaribu moyo wake.
Ameujaribu na ameujua moyo wake.
Until he has tested and known his heart.
Sasa Mungu anakusimamisha kwenye huduma kama hiyo.
Now God establishes you in a ministry like this.
Huyu ni mtu ambaye pamoja tunakuombea hapa, Mungu anakufanya uwe mtu mkubwa.
We pray for you here, God to make you great.
Wiki hii nikiwa kwenye maombi pale ofisini,
This week, when I was in prayers in the office,
alafu nikiwa naomba nikachukuliwa na maono, alafu Bwana akanionyesha anambariki dada mmoja,
and when I was praying, I was taken in a vision. The Lord showed me I was blessing one sister.
anampa hela nyingi sana.
I gave her a lot of money.
Alafu Bwana akaniambia namjaribu kama atanitolea au hatanitolea.
The Lord said, I test her if at all give to me or not.
Sasa nikamwambia Mungu, huyu nimwambie au nimwache?
I asked God, do I tell this person or not?
Akaniambia mwambie.
God says, tell that person.
Kwa nikachukua simu
So I took my phone and wrote a message.
nikamwandikia message, nikatafuta namba zake nikaandika, nikamwambia shalom, ninaona hela zinaingia muda sio mrefu kwenye akaunti yako, lakini Mungu anakujaribu.
I saw the numbers and wrote the message. I said, Shalom, I see money is coming to account not so long from now, but the Lord is testing you.
You know the lady was shaken because wakati naandika message, wakati huo zaidi ya milioni kadhaa zinaingia kwenye akaunti.
Unajua alikuwa anatetemeka. As I was writing that message, at the same time, some millions got in the account.
Kwa hiyo kama sio Mungu aliingilia kati.
If not God intervened,
So the moment nimesema, the moment pesa zikaingia, atakuja kutoa ushuhuda mwenyewe immediate, kwa sababu Mungu ameshampa siri.
punde niliposema, the money was lodged. It should come to give a testimony.
Huyo Mungu ni mzuri sana na Roho Mtakatifu.
You know, God is very good in the Holy Spirit.
Wewe jaribu kufikiria Mungu anataka akujaribu alafu anakuambia tena na siri.
Imagine God want to test you and tell you, if you don't have a upright heart,
Kama una moyo ulionyooka, hey. This game is sure because sometimes Holy Spirit is very faithful.
oh dada, ana uhakika, kwa sababu wakati mwingine Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana.
Unajua yule dada akaituma ile hela moja kwa moja kwenye account ya kanisa.
That sister sent that money straight away to the account of the church.
Alafu Bwana akaniambia mwambie unamuombea na ataona mambo makubwa.
And God said, tell her, you pray for her, and she will see much greater things.
Ni Mungu yupi huyu anayeweza kuona hadi hela zinazoingia kwenye akaunti za watu?
What kind of God is this? You can see the money coming to an account.
Nikuulize wewe, ni mara ngapi Mungu amekuletea hela za kukujaribu ukazila?
Let me ask you, how many times God gave you money to test you and you consumed it?
Kwa sababu huyu kama mimi mwenyewe nilimwambia Mungu kama ni kwa design hii basi naibiwa sana, kanisa linaibiwa.
I ask God, if by this design the church is stolen from,
Yaani kama kuna hela unazipitishaga kwa watu ili wajaribu kama watatoa. Hey.
if you take money from people to test them, if they give back, some people are not just thieves, they are hooks.
Kuna watu sio waizi, ni vipanga kabisa. Sasa huyu dada anasema the moment message yangu inaingia, anaisoma, katika kusoma exact the same time
This sister said the moment she saw the message, she read the message, simultaneously,
bank statement inaingia pia.
the alert from bank come in, notification.
Nimeona Mungu akiwajaribu watu namna hiyo mara nyingi.
I've seen God testing people like that many times.
Nimewahi kuwapa ushuhuda tena wakati mwingine kwenye maombi hapa.
I gave a testimony sometimes in prayers.
Sasa tuanze hizi soundproof za kanisa.
When we were working on the soundproofs of the church,
Niko kwenye maombi, Bwana akaniambia mwambie mtumishi wangu fulani kuna hela nampa sio za kwake.
I was in prayers. God said, tell so and so and so, I'm giving money, that's not his money.
Nikanyanyua simu. Nikamwambia naona kuna hela zinaingia leo kabla ya saa 10.
I said, I see money is coming to you before 4 p.m.
Lakini sio za kwako, ni za Bwana.
But that's not for you, it's for the Lord.
Wakati naongea naye anashangaa hela zinaingia zaidi ya milioni 70.
As I was speaking like that, more than 70 million came to the account.
Wewe unaweza kutii.
Can you obey?
Na wakati wakatoa zile sadaka, kazi ya Mungu ikafanyika.
And they obeyed and gave the offering.
Baada ya miezi mitatu kutoka hapo, Mungu akamuinua ule mtu kwenye ofisi kwa kiwango cha juu, siwezi hata kukuambia.
3 months later, God lifted that person to another higher level in the office.
Baada ya mwezi huo Mungu akawapa na V8 yao mpya.
After that time, God gave them new V8
Baada ya mwezi huo huo Mungu akawapa neema, wanajenga nini hizi?
apartment.
Gorofa za apartment.
They are now building flats for apartments.
God can test a man who can stand with a man who have been called by God.
Mungu anaweza kumjaribu mtu ambaye atasimama kwa ajili ya mtu ambaye ameitwa na Mungu.
Mungu akikupanda chini ya mtumishi wake aliyemuita,
When God plants you under the ministers called,
uwe na uhakika kuna baraka maalumu ambayo ameiweka.
be assured there is a special blessing.
Ukianza kusitasita, huwezi kumuona Mungu akikusaidia.
When you begin to hesitate, you can't see God helping you.
Na hiyo habari ya kutaka hela.
This is not about wanting money.
My God. Kama kweli Mungu anaachia uchumi ili awajaribu watu, umejaribiwa mara ngapi ukashindwa?
If truly God released economy to help people, how many times have you tested? Have you been tested and you fail?
Unapaswa kuwa msaada kwa wale walioitwa na Mungu.
You are supposed to be a helper to those people who are called by God.
Yes. Kuwa msaada kwa wale walioitwa na Mungu.
Be a helper to those who are called by God
Kuhakikisha maono yanasimama.
to make sure the vision stands,
Kuhakikisha kazi ya Mungu inajengwa.
to make sure the work of God is built,
Ndio tutaona faida ya imani yako.
and you shall see the profit of your faith.
Kama ufanye hayo, hata kama una imani ya kuhamisha milima, haina maana.
If you don't do this, even if you have faith to shift mountains, that is meaningless.
Kundi la mwisho
The last group,
ili na kutuma, maana unaenda kuinuka, si ndio?
you are going to be raised now. I send you.
Si Mungu anaenda kutumia imani yako kukuinua?
I assign you. God is going to use your faith to lift you up.
Kundi la mwisho ili naomba ulisikilize kwa makini sana.
The last group, I want to listen very carefully about this.
Ili lisikilize kwa makini, maana wengi hapa tumefeli.
Listen about this group carefully, because many of us have failed in this group.
Kundi la waliofanikiwa
The group of people who have prospered and were blessed.
na waliobarikiwa. Yaani wewe hapo ulipokaa lazima uwe msaada kwa watu waliofanikiwa na waliobarikiwa.
That means you where you are, you must be a helper to the people who have prospered and were blessed.
Msaada gani?
What help?
Mbona wewe una hata 100?
We don't have any money.
Mchungaji, mimi namsaidiaje mtu ambaye ana hela?
Pastor, how can I help someone with money?
Si ndio ni swali lako, si ndio?
How can I help a person with money?
Mchungaji, mimi namsaidiaje mtu ambaye namuona ana maisha mazuri tu, ana shida kama mimi?
Pastor, how can I help a person whom I see has got a good life, not like me?
Namsaidiaje bosi wangu ambaye hana shida yoyote?
How can I help my boss who has no problem?
Nikimwangalia tu ana hela, ana maisha,
When I look at him, he's got money, he's got life.
nawezaje kumsaidia?
How can I help?
Nawezaje mimi kuwa msaada kwa mtu aliyefanikiwa?
How can you be a helper to a person who has succeeded?
Nisikilize, msaada pekee utampa mtu aliyefanikiwa ama aliyebarikiwa, ambaye una mahusiano naye, yamkini ni bosi wako, yamkini ni mchungaji wako, yamkini mume wako, ni kuwa mwaminifu.
The only help you give to a person who has prospered, or the one who is blessed, with whom you have a relationship, peradventure your boss, maybe your pastor, perhaps your husband, is to be faithful.
Kuna watu wakipewa nafasi ya kuwa na watu wakubwa
There are people, if they have a chance to be with the great men and the people who have prospered, that's the time to steal from them.
na watu waliofanikiwa, ndo nyakati za kuiba, ndo nyakati za kuiba.
It's the time to steal.
Unamchukua mtu ili umsaidie, unamfikisha mpaka kwenye nafasi fulani,
You take a person to help, you take them to a certain level.
unasema mimi niko busy, labda siwezi kujenga, hebu simamia ujenzi.
You say, I am busy, I can't supervise construction. Be there.
Anahakikisha wakati anajenga kwako, anajenga na kwake pia.
He makes sure as he builds to you, he also builds to his press.
Kama simenti ni 10, anaandika 15.
If cement 10 bucks, it takes 15 bucks of cement.
Hajui ya kwamba Mungu amekuletea hao watu waliobarikiwa, walioinuliwa ili uwe mwaminifu. Na kwa kadri unavyokuwa mwaminifu, Mungu anakufungulia milango yako wewe, inainuka inaenda pale Mungu anapotaka.
You don't know when God brings you to people who were prospered, who are blessed, want you to be faithful.
Nasema watu waliobarikiwa, walioinuliwa, hawa ni watu ambao wanahitaji sisi tuwasaidie,
I am saying, people who are blessed, who are lifted up, these are the people who need us to help them.
na msaada tunaoweza kuwapa, hakika yake hatuna hela za kuwapa, lakini tunaweza kuwa waaminifu.
And the help to them, surely, we don't have money to give to them, but you can be faithful.
Yaani kwa kweli, si unajua watu fulani uliamua kuwasaidia hata wewe.
Surely, you know some people, you start to help.
Unakaona kama mtu kamekaa huko Nyamongo haeleweki anapoelekea.
You see a person in Nyamongo, not understanding where he's going to.
Unasema ngoja nimlete hapa karibu Dar es Salaam anisaidie vitu viwili vitatu.
Say, let me bring him close to the Salaam to help me 2-3 things.
Kumbe anakusaidia kuiba.
Not helping you to steal.
Ni heri angebaki Nyamongo huko alipokwenda.
Better remained where he was in Nyamongo.
Punga mkono kama unanielewa kitu nasema.
With your hands on.
Msaada pekee unaweza kumpa mtu aliyefanikiwa
The only help to a person who has prospered and the one trusted you, regardless is your father, is your mother, their sibling, or your boss,
na aliyekuamini, haijalishi ni baba yako, ni mama yako, ni ndugu zako, ni bosi wako, is to opt to be faithful.
ni kuamua tu kuchagua kuwa mwaminifu.
Change ikibaki rudisha
If there's a change, return it back and say, this is the change.
na useme hii ni change, aseme chukua mwenyewe.
Let him say, take it on himself.
Kuna watu wako hapa hata waume zao wanawaibia, sema amina.
Some people are still even to their husbands.
Akivua ile suruali sana, afua akakuta 20,000, anasema Mungu ameniona huyu jamaa baili sana.
The time to wash the trousers, they find 20,000 shillings, they take it. This man is a miser.
Mpaka mume wako anajua wewe ni kipanga, sema amina.
Even your husband knows that you are a thief.
Punga mkono wako namna hiyo. Mwambie jirani yako, mtu aliyefanikiwa
Tell your neighbor, the person who has prospered, he needs your faithfulness.
anahitaji uaminifu wako. Mwangalie tena, mwambie mtu aliyefanikiwa anahitaji uaminifu wako.
A person who has prospered needs your faithfulness.
Uamue kuwa mwaminifu.
Decide to be faithful.
Wangapi wamenielewa ninachosema?
How many people understand what I'm saying?
Watoto wa Mungu,
Children of God,
haya yote niliyoyasema
all the things I have said,
yana maana sana ukiyafanya kama una imani.
they are so meaningful if you do them. If you have faith,
Ikiwa una imani na haya niliyoyasema uyasimamii, imani yako haina maana.
if you have faith and all the things I've spoken, you don't observe them, your faith is meaningless.
Unajua Bwana aliniambia pause, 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 pause.
God said, pause.
Pause, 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 pause. Acha kufundisha watu wa vipanga wa baadaye. Pause, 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 pause.
Don't teach the people become thieves tomorrow.